Ayo TV na millardayo.com, hapa ni Kimara Stopover jijini Dar es Salaam kwenye mataa haya. Utakumbuka usiku wa kuamkia leo hapa imetokea ajali baada ya lori ambayo ilikuwa inatokea uelekeo wa Kibaha kuelekea katikati ya jiji la Dar es Salaam kuparamia watu ambao walikuwa katika maeneo haya wakiwemo madereva bodaboda, madereva bajaji na watembea kwa miguu, na kisha baadaye baadhi yao wakakandamizwa na lori hilo hadi pale ambapo msaada ulipatikana, kreni ikaja na kunyanyua lori na baadaye wakatolewa kule chini. Na mpaka taarifa ya mwisho ambayo imetolewa usiku wa kuamkia leo tukiwa hapa Ayo TV na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila alisema miili mitatu ndio ambayo imetolewa, kwa maana ya vifo vilivyothibitishwa ni vifo vitatu vya vijana ambao walikutwa hapa chini na miili yao kutolewa kisha baadaye kwenda kuhifadhiwa. Lakini pia chini zilikutwa pikipiki zaidi ya 6 ambazo nazo zilikuwa zimekandamizwa na zikachukuliwa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Tumerejea tena hapa leo ili kuweza kuona hali ilivyo wakati huu, na kama unavyoshuhudia hapa shughuli nyingine zinaendelea kama kawaida. Madereva bodaboda wameendelea kuwepo hapa kama kawaida, wakiendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kukimu ama kujikimu katika maisha yao, lakini hawajasogea sana karibu na eneo ambalo lori lilikuja na kuwaparamia watu. Wako kidogo kwa pembeni, lakini hiki ni kijiwe chao, kwa hiyo wameendelea kuwepo hapa. Lakini pia watembea kwa miguu wameendelea kukatiza kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine na shughuli nyingine zinaendelea. Lakini lori lilitolewa hapa mapema asubuhi, nimeambiwa lilitolewa, na hapa kwa sasa hakuna lori, lakini tu kuna mabaki ya vitu ambavyo vipo hapa pamoja na vyuma ambavyo vilianguka baada ya lori ile kuparamia maeneo mbalimbali yaliyokuwa katika sehemu hii. So nimekuja hapa ili nikupitishe kwa uchache uweze kujionea hali ilivyo na shughuli ambavyo zinaendelea, lakini tunaendelea kufuatilia Ayo TV na millardayo.com kutoka kwa mamlaka husika, kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila, kutoka kwa jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam, ili kuweza kujua mwendelezo wa taarifa kwa maana ya updates ya kile ambacho kinaendelea, hali ilivyo, kama kuna majeruhi, lakini pia uharibifu wa mali ulivyo, na taarifa nyingine ambazo zitatolewa kadri ambavyo muda utakuwa ukisogea. Mimi ni Bakari Chijumba, niko hapa Kimara Stopover, na hapa nataka kuzungumza na mmoja kati ya madereva bodaboda ambao wanapaki eneo hili na wanafanya shughuli zao hapa, na hata sasa hivi leo yuko hapa akiwa anaendelea kufanya shughuli zake. Bwana, poleni sana kwa majanga ya msiba na majeruhi ya marafiki zenu.
Bwana, sisi tunashukuru kwa matatizo hayo yaliyotukuta, ni moja ya changamoto katika kazi, ila ni kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu tu azipumzishe roho za marehemu wote.
Ndio. Amen.
Amina.
Wewe jana taarifa ulipata ukiwa wapi? Au ulikuwepo hapa wakati jambo linatokea?
Mimi taarifa zinatoka, mimi jana usiku ni kwa nyumbani mida kama saa 5 hivi usiku.
Au kuingia usiku kwenye kazi?
Hapana, sikuingia, ila kuna waliobahatika kuwepo walioshuhudia hiyo ajali mwanzo mpaka mwisho. Na jana asubuhi ilikuwa kama bahati tu yani. Kaja mwenyekiti hapa, kawa alikuwa anajaribu kuwasogeza watu, kuwatafutia maeneo sahihi ya kufanyia kazi kidogo, wasogee angalau hata sehemu kama ile pale. Na ndio maana unaona ni vibanda vile pale vile vimesogezwa huku, yani ilikuwa kama bahati tu yani.
Vile vibanda vilikuwa huko mwanzoni?
Mwanzoni vibanda vilikuwa hapa katikati yani.
Okay.
Kwa hiyo mwenyekiti alivyokuja asubuhi ile akawaambia, bwana, hebu jaribuni kusogea hivi ili kusudi hapa kuwe wazi.
Alikuwa sababu yake alikuwa anasema za kiusalama au alikuwa anasema kwa nini watu wasogee?
Yani sababu zake zilikuwa ni hizo hizo, mimi naweza nikasema ni kama, yani kama kawaokoa hawa watu.
Kama alikuwa ameotea hivi ametabi kitu fulani kimeme.
Yani kama kaletwa na Mungu. Kwa namna nyingine naweza asubuhi ya jana kabla ya ajali.
Ilikuwa ni asubuhi ya jana ile kabla ya ajali. Hakuna alombisha bishia, maana nafahamu wakati mwingine wa Tanzania akiambiwa bwana sogee hivi nini, wanaona kama huyu mwenyekiti anatuzingua huyu.
Kuna baadhi walikuwa wanataka kupinga ile swala kwamba watoke hapa waende kule, lakini mwenyekiti akajitahidi kadri ya uwezo wake, wakatii sheria. Baada ya muda, mida hiyo ya saa 5 ndo tunasikia taarifa hizo za nanili.
Za ajali. Kwa kabla ya hapo nyinyi mlikuwa watu wanakuwa wanapaki hapo, vibanda vilikuwa hapa, watu walikuwa wanapaki.
Huku kote huku kulikuwa kumeziba vibanda upande wa kule na huku. Yani hata muda mwingine bodaboda unashindwa ni jinsi ya kukatiza ni katikati. Kwa hiyo mwenyekiti alivyokuja ndo akaambia kidogo wakae sehemu ile kule ili kusudi hapa pawe wazi.
Okay.
Baada ya yeye kutoa hilo tamko, watu wakananili kule, mida ya saa 5 ajali ndio inatokea.
Wewe huenda bila tamko la mwenyekiti watu wangekuwa wengi zaidi huku na majanga kwa makubwa zaidi.
Yani kiukweli sijui hata nisemeje yani. Yani kwanza mwenyekiti yule tunamshukuru sana kwa kuwasogeza hawa watu huko. Maana sijui hata hiyo idadi ingekuwaje.
Poleni sana. Na mpaka sasa hivi wale ambao ndugu zetu waliofariki miili imeshatolewa, imesharudishwa, watu wameshaanza kuzikwa.
Yaani kuna kiongozi wetu wa bodaboda ndo wanafuatilia hili swala. Kuona jinsi gani wana nanili. Yaani kuona jinsi gani wanafanya mchakato uende haraka wa mazishi nini. Ila mpaka sasa hivi bado ratiba bado haijatoka.
Mpaka sasa hivi bado kama hajatoka ya lini wanazikwa wapi? Na idadi, kuna taarifa yote kwamba kuna ongezeko lolote lile la idadi ya pengine majeruhi au mtu mwingine amefariki au bado ni wale wale watatu?
Ninavyojua mimi hata mkuu wa mkoa sijui nani Chalamila jana wakati anazungumza hapa alisema idadi ni watu watatu.
Ndio.
Kadri itakavyotokea ndo atawajulisha wa Tanzania.
Sasa na majeruhi, kuna majeruhi wote?
Majeruhi wapo. Wapo majeruhi.
Wako watu tunawafahamu ambao mnapaki nao bodaboda wenzenu ambao wamepata majeruhi?
Majeruhi na wapo.
Wamepata majeraha wapo kama wangapi?
Yaani kwa haraka haraka kwa mimi ninavyojua walikuwa ni watu wawili na wajua mimi.
Ambao nao wamepata majeraha sehemu gani?
Yaani kwamba inavyosemekana kwenye gol nani, kuna mmoja akakatika miguu, mwingine kwenye paja, sehemu ya paja hapa kanani, yani paja limesagika.
Kati ya waliofariki yupi ambao unamfahamu vizuri kabisa, ambao mnakutana kwenye kazi, mnapiga story kwa karibu na unamkumbuka kabisa na kifo chake kimekugusa kweli kweli?
Yani kiukweli wote mimi rafiki zangu, yani wote walokufa tunashirikiana vizuri na misiba yote miwili inaniuma kiujumla.
Mitatu hiyo.
Mitatu na huu ukichanganya japo simjui lakini yote inaniuma yani.
Ila katika watatu bodaboda ndo wawili. Unawafahamu wewe katika wale waliofariki wawili ndo ni majina yao nani nani?
Na wafahamu mimi ni wawili. Kuna mmoja anaitwa Ima ambaye anakaa mitaa juu huko karibia na kwa Mlilo. Alafu kuna mwingine Mawazo, inasemekana kwamba anakaa maeneo ya Matailini.
Pole sana ise.
Asante brother.